Yes, leo katika mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans kuna mambo mengi sana ambayo yalijadiliwa na mengi yamekuwa yakionyesha mustakabali mpana kabisa wa maendeleo ya klabu hiyo baada ya miaka kadhaa ya mageuzi ya uendeshaji wa klabu hiyo chini ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, ambapo tumeona mafanikio yamekuwa ni mengi sana, lakini moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiulizwa sana ni uwepo wa uwanja wa klabu hiyo, kwa sababu tunaona imekuwa ni ajenda kubwa sana kwa viongozi ambao wanaiongoza klabu ya Yanga, na mara kadhaa wamejinadi kwamba wanakwenda kutengeneza ama kujenga uwanja ambao ndio utakuwa ni uwanja rasmi kwa ajili ya klabu ya soka ya Yanga, na hii imekuwa si mara ya kwanza. Sasa leo hii katika mkutano huo, na baadhi ya wajumbe walitaka kufahamu mchakato mzima wa ujenzi wa uwanja huo umefikia wapi na ni lini uwanja huo utaenda kukamilika. Sasa katika majibu ya kiongozi ama rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alieleza kwamba changamoto iliyokuwa imebakia ni swala la kupata hati ya ardhi ya eneo ambalo waliongezewa na serikali ili kuweza kupata eneo toshelevu ama eneo linalotosha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa serikali imethibitisha kwamba ndani ya wiki 2 hizi kutakuwa tayari Young Africans wamekabidhiwa rasmi hati hiyo kwa ajili ya kuongezewa eneo na itakuwa tayari wamekabidhiwa sasa rasmi eneo hilo ambalo wataweza kutumia kwa ajili ya uwanja wa Young Africans ambao utakuwa ni uwanja kwa ajili ya mazoezi, lakini pia kwa ajili ya mechi za ligi kuu pamoja na ligi zingine ambazo ziko chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa na ameeleza hayo Engineer Hersi Said na kusema kwamba tayari kwa sababu wameshathibitishiwa watakabidhiwa ndani ya wiki 2 hizi, basi na wao tayari wameanza mchakato wa ujenzi huo, na kwa mujibu wake thamani ya kwanza kabisa ya kianzio cha ujenzi huo kwa maana kwa ile first phase itakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500, ikiwa ni kama hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya kuanzia, lakini baadaye watakuja katika phase ya pili na phase ya tatu ambayo itakuwa ni final kwa maana ya kumalizia kabisa. Kwa hiyo wana Yanga wasubiri kwa hamu ujenzi wa uwanja huo ambao wanatarajiwa kuanza muda mchache ujao. Nafikiri hadi kufikia mwakani, Mwenyezi Mungu akipenda, basi pengine Young Africans watakuwa wameona tayari uwanja umeanza kwa asilimia kadhaa kabla ya kukamilika. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Yanga? Unahisi kweli inaenda kutekelezeka ama ndio itakuwa maneno kama miaka yote? Tuweke maoni yako kwenye comment section, usisahau subscribe, kulike na kushare video zetu.